Karibu katika maswali na majibu katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Jadili namna wahusika mbalimbali wanavyocheza bembea kwa zamu. Jadili namna wahusika mbalimbali wanavyocheza bembea kwa zamu. Yona alipokuwa mwalimu alicheza sehemu yake vizuri. Bembea yake aliicheza vizuri wakati huo akiwa mwalimu, alisaidia familia yake, hata akaweza kumsomesha Neema. So wakati huo yeye aliweza kucheza bembea yake kwa zamu yake. Yona anapofutwa kazi kwa sababu ya ulevi, Sara alijikakamua kuwalea na kuwasomesha wanawe. Yona anakiri kwamba kama si Sara aliyesimamia mji wake vyema, mambo yangeharibika. Yona anapokuwa mlevi, majukumu ya nyumbani yote anaweza kuyasahau na Sara anachukua jukumu la kuwasomesha wanawe. Wakati huu Sara anachukua hilo jukumu, kwa hivyo anacheza bembea kwa zamu yake. Wakati huu majukumu yake ni yake, na hivyo anaicheza bembea vizuri. Sara alipokuwa na afya yake hakufanya ajizi. Alifanya bidii, alipika, alienda shambani akalima, yaani alicheza vizuri sehemu yake enzi aliyokuwa na afya yake nzuri. Anapougua inakuwa vigumu hata kupika. Sara anapolazwa hospitalini, tunaona anamwacha Yona nyumbani, hivyo inabidi Yona afanye kazi zote zile ambazo Sara alikuwa anafanya. Kwa hivyo tunamuona Yona anacheza sehemu yake wakati huu kwa zamu. Neema alisoma akapata kazi. Alisomeshwa na wazazi wake, naye wakati alipata kazi inambidi asimamie matibabu ya mama yake, awasomeshe wanuna wake na hata kumtumia babake pesa kidogo ya matumizi anapoenda kwa wenzake akina Ruka asije akaonekana kama sabiki tu. Kwa hivyo Neema anacheza bembea yake kwa zamu yake. Neema wakiwa na Bunju wameshirikiana wakawasomesha wanuna wao na kujengea wazazi wa Neema nyumba. Sara anasema kuwa kuna wakati Yona huingia jikoni kupika, yeye pia ndiye ajuaye mkutano wa chama utakuwa lini na anahudhuria vikao vyote. Wakati Sara anakuwa mgonjwa, kabla Sara awe mgonjwa akiwa na afya yake, yeye ndiye alikuwa anaenda mikutano ya chama. Yeye ndiye alikuwa anaingia jikoni na kutengeneza chakula. Wakati huu Sara anapokuwa mgonjwa, Yona anachukua jukumu la kuingia jikoni na kutengeneza chakula, kupika. Kwa hivyo anacheza bembea yake kwa wakati huu. Kwa hiyo hii ni zamu yake wakati Sara ni mgonjwa. Yona pia anawaandalia Sara na Neema kiamsha kinywa kwa vile walikuwa wamechoka. Anacheza bembea yake kwa zamu. Asna pia alisomeshwa na wazazi. Wakati wake unapofika anaicheza bembea yake, kwani Sara anapoenda mjini kwa ajili ya matibabu na kuwa hawezi kulala kwa Neema, Asna anajukumika na alisomeshwa na wazazi wake na wazazi. Wakati wake unapofika anaicheza bembea yake, kwani Sara anapoenda mjini kwa ajili ya matibabu na inawezekana na hakuwa hawezi kulala kwa Neema, Asna anajukumika Na anamhifadhi mamake. Mamake analala kwa Asna kwa sababu hangeweza kulala kwa Neema. Yona pia anaamua kuacha pombe na kutumia siku zake za uzeeni kumwangalia mkewe ambaye ni mgonjwa. Bunju pia anacheza sehemu yake ya Bembea vizuri. Anasema amejitwika majukumu yote anayofaa kuyatekeleza Neema ili Neema apate nafasi ya kuziba nyufa.